Mtazamaji bwana, habari ambayo ina make headline au inayo trend sasa hivi huko mtandaoni bwana ni hii habari ya Rushaynah. Alikuwepo katika moja kati ya event ambazo zimetokea bwana huko jijini Dar es Salaam, bwana, maeneo ya Mlimani City pale katika ukumbi wa Mlimani City bwana. Jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba Rushaynah alipatiwa nafasi ya kwenda pale mbele kujielezea, bwana, kutoa ufafanuzi kuhusiana na mada ambayo ilikuwa inazungumzwa pale, lakini kwa jinsi ambavyo Rushaynah alivyotoka tu pale mbele bwana, akaonekana kujikanyaga kanyaga, akashindwa kujielezea kwa Kiingereza, jambo ambalo limekuja kuibua mitandaoni huko taharuki, limeibua mjadala mzito kwamba Rushaynah bwana hajui Kiingereza na ametia aibu. Lakini pia vile vile mashabiki na wadau mbalimbali wa Rushaynah wamekuja kumtetea, wamedai kwamba bwana Rushaynah yeye yuko vizuri kwenye kuzungumza, yuko vizuri, yani Kiingereza chake yeye kiko vizuri kwenye upande wa kuandika, lakini katika swala zima la kuzungumza bwana Rushaynah yeye hayuko vizuri. Kuna wadau hapa wamekuja kumtetea.
And an actress. As a superstar and an actress. Is there a society for actresses, for filmmakers? Do you get a royalty for the films that, or the movies, or the series that you make? Tanzania. You with who? Where are the people from Tanga? Are they here?
It's music today.
No?
It's the music people today.
It's just for music.
Yeah, it's music today.
Okay. We want for actors. We want for filmmakers. We want for
Sasa hili tukio la Rushaynah kwenda mbele pale na kushindwa kuzungumza Kiingereza bwana limeibua mjadala. Nataka hapa nikusomee baadhi ya pages zilivyokuja kuripoti. Kwa mfano JUMA LOKOLE bwana hapa amekuja ameposti hiyo video akaandika hapa kwamba ameweka emoji nyingi sana za kucheka, akasema kwamba sasa huyu Dubai anaongeaga nini na wale waharati wake? Tusome jamani, tusome. Ameandika hivyo JUMA LOKOLE. Anauliza kwamba huyu Rushaynah uwaga anaonekana anaendaga Dubai, sasa kule Dubai uwaga anaongeaga lugha gani? Wakati inaonyesha hapa kwamba Kiingereza kwake kidogo ni mushkeli. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa bwana, kuna huyu hapa ameandika kwamba bwana Juma, kuna mtu amecomment anasema hata wa Nigeria pia vile vile hawawezi kujielezea kwa Kiswahili, kwa hiyo kila mtu atambe kwake. Kuna mwingine hapa anasema bwana anatoa macho kama chupi imeenda upande, hii ni aibu. Na mwingine anasema kwamba bwana, muwe mnatumia akili hata kidogo jamani, yani video nilipost mimi mwenyewe niwe nimevurunda, does it click? Mambo hayo. Kuna mwingine hapa anasema bwana, kawaida sana hiyo lugha bwana sio yake, kwa hebu mwacheni. Kuna mwingine anasema kwamba kwa kweli jamani tusome. Mwingine anasema bwana, kwani kasema yeye ni superstar? Kuna mwingine anasema bwana, kwanza kwa nini adanganye yeye ni superstar? Kuna mwingine huyo amekuja kuuliza kwamba huyu Rushaynah imekuwaje amedanganya yeye ni superstar, anafanya nini Tanzania? Kuna mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, tukiwaambiaga watu wasome huwaga wanakasirika. Kuna mwingine anasema bwana, cha muhimu ni kwamba anajua lugha yake ya taifa, hiyo inatosha. Bwana, lakini pia vile vile hapa kuna peji nyingine mbalimbali nazo pia zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue ya Rushaynah kutoka pale mbele na kushindwa kujielezea kwa lugha ya Kiingereza. Kuna peji hapa wamekuja wameandika kwamba RUSHAYNAH ashindwa kujielezea kwa lugha ya Kiingereza. Alafu hapa chini akasema kwamba bwana mrembo Rushaynah amezua gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya kushindwa kujielezea kwa lugha ya Kiingereza alipopatiwa nafasi azungumze kama celebrity wakati wa Mashariki Creative Economy Expo kwa mwaka huu 2026 ambayo imefanyika Mlimani City jijini Dar es Salaam. Wakaendelea hapa kusema kwamba baada ya Rushaynah kushindwa kujieleza mbele ya baadhi ya wageni ilibidi walibaki kwenye mshangao, akiwemo mwanamuziki wa Yvonne Chakachaka ambapo alishindwa kabisa kuvumilia na kusema kwamba he, Tanzania. Yani alishangazwa kuona kwamba kuna masuperstar Tanzania wasiojua lugha ya Kiingereza. Katika hii page napo pia kama kawaida watu bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna wabongo wamekuja kuzungumza ya kwao. Kuna mdau hapa kwamba hata Waingereza pia hawawezi kujieleza kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kila mtu atambe na lugha yake. Kuna mwingine amesema kwamba bwana alikuwa anamkaza tu lugha amfundishi. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Mwingine huyu hapa amesema bwana, jamani kweli tusome, hii ni fedhea. Yani unatambulishwa kwa ukua kiasi hicho alafu unashindwa kujielezea hata maneno mawili ambayo mtoto wa chekechea wa English medium anaweza kujielezea. Mwingine amesema kwamba bwana, ina maana kwamba huyu dada kumbe hajasoma. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, hapo angesema tu yes yes okay, kila kitu kingekuwa sawa. Sasa kwa nini amepata hiyo aibu? Kuna mtu hapa amekuja ameuliza kwamba bwana, hizi caption watu huwaga wanazitoa wapi? Kuna mwingine anasema kwamba bwana, si angeenda tu na mkalimani, mbona amejitafutia shida? Kuna mwingine anasema kwamba bwana, aibu anaona Ndaro. Huyu amekuja kucomment hivyo. Ikiwa inamaanisha kwamba bwana, hii issue iliyomkuta Rushaynah bwana, aibu anaipata Ndaro kwa sababu inasemekana kwamba Ndaro ndiye mpenzi wa Rushaynah. Yani Rushaynah na Ndaro ni mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo hii aibu ambayo imemkuta Rushaynah, vile vile Ndaro naye pia inamuhusu. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hii ilikuwa ni kongamano la watu ambao ni watu ambao wanasimama katika upande wa movie, wanataka kuhakikisha kwamba Tanzania napo pia waigizaji wa filamu wanakuwa wanalipwa, yani mapato yao yanasimamiwa vizuri kama the way ambavyo wasanii wanavyopewa zile royalties zao, basi the same pia kwa upande wa movie napo pia wanataka iwe hivyo. Kwa sasa katika swala hilo walikuwa wanahitaji watu ambao wanaweza kuja kujielezea kuhusiana na situation jinsi ilivyo Tanzania, na hiyo nafasi ndo alipewa Rushaynah. Lakini kwa mujibu wa watu ambao walihudhuria hafla hiyo wanadai kwamba Rushaynah bwana alishindwa kujielezea. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau nadhani hapo na wewe pia utakuwa umepata picha na umeelewa nini kimetokea. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.